Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
5,000 5,000 kila siku, mwaka mzima inarudi. Alafu baadaye tunakuwa tunaajiri vijana wetu. Vijana wetu wamekaa tu nyumbani, wengine hawana ajira. Kwa hiyo angalau unakuwa na mtoto nyumbani ambaye anafanya shughuli, lakini shughuli ile ni ya mama. Lakini heshima pia ya ndoa inakuwepo. Kwa sababu baba mwenyewe naye anajiangalia mara mbili mara tatu kwamba huyu uchumi ni mama analeta. Kwa hiyo mimi niseme kwamba tumeanza, lakini tuna imani kabisa tutakapoungana tutafanya vitu vikubwa zaidi. Lakini sikwenda hapo tu. Kwenye kamati yangu ya kilimo sijarudi bure. Kuna fursa nyingi sana ambazo sasa hivi kama tutazitumia. Mimi huwa sio mchoyo. Nakwambia kile ambacho ninacho, nakwambia kile ambacho ninakifanya. Ukizingatia sawa, usipozingatia mimi naendelea mbele. Hata huko vijijini kote nimewaambia kwamba sasa hivi fursa ya kilimo cha mboga mboga na matunda kimataifa zinaingiza pesa nyingi sana. Sasa hivi nchi yetu, Mheshimiwa Rais, kuna ndege ambayo sasa hivi kuna watu ambao wanafanya hiyo biashara lakini wamekodishiwa ndege sasa. Zinachukuliwa yale matunda yanapelekwa nje ya nchi, unalipwa hela nyingi sana. Kwa hiyo sasa mimi nikaona tutafute maeneo kwa ajili ya kulima mboga mboga hizi. Mnaweza mkafanya vikundi au wilaya ikafanya, mkatafuta eneo. Hata tukatengeneza ile kilimo cha greenhouse ile. Lakini pesa tutakayopata hamtaamini. Mimi sasa hivi nimeanza kulima parachichi Kilolo. Kwa sababu sio lazima hapa mjini, nyinyi mpo mjini, bado mnaweza mkawa na mashamba nje ya mji. Kikubwa ni kwenda tu mnafanya mpango wa kwa mtu, mnaenda kuangalia, mnaweka watu, mambo yanakuwa sawa. Kuna biashara miezi mitatu hela, miezi mmoja pesa. Kwa sababu mpaka hapa nilipo tayari nao orodha ya mazao ambayo yataweza yakalimwa na kwa kipindi kifupi na tukatengeneza pesa. Sijaishia hapo tu. Mimi nikaona nimekopa trekta hapa jipya ninalo pale nyumbani Kihesa, ambayo nasema kama wanawake wanajiunga, mimi sio mchoyo. Mimi shida yangu sisi wanawake tusomeshe watoto wetu, sisi wanawake tuwe na maendeleo yetu. Mimi nilipokuwa diwani Dar es Salaam mpaka leo wananikumbuka. Nilipomuuguza mama yangu da, wamenifuata, rudi da, rudi da. Nikasema we, mimi hamwezi kunirudisha Dar es Salaam. Kwa sababu niliacha SACCOS kubwa mpaka leo inaendelea ambayo inawakopesha sasa wamama na vijana. Kwa hiyo bado tunaweza kwamba sisi wanawake tukafanya kitu ambacho kitatusaidia. Na kule tulikufanya makundi, tulikuwa tuna makundi ambayo yanafaa. Kwa mfano mimi naweza kwa wiki au kwa siku nikaingiza, nikawa naweza kuchangia 5,000 5,000, mnajiunga pamoja. 1,000 moja mnajiunga pamoja. 10,000 10,000, hivyo hivyo mpaka laki inafika. Mnajiunga. Mkishajiunga lile kundi lenu sasa mnakuwa na vitu vyenu, mmeamua kwamba sisi tunataka tutoke hapa tulipo twende hapa. Kwa mfano Dar es Salaam mnawajua wale wanapenda sana ngoma na nini, lakini niliwabadilisha mimi.